Naam, hujambo na karibu katika kipindi hiki, na leo nipo na mratibu wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi Bi Mwanahuba Meja kutoka idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Temeke. Karibu ungane nami kutokea mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Asante sana.
Mikopo ya 10% imeanzishwa kutokea mwaka 2019 na hadi kufikia 23 ambapo ilisitishwa baada ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG alipobainisha changamoto katika utoaji na urejeshaji wa mikopo. Baadaye mwaka 2024 ikarudishwa tena hadi sasa mwaka 2026. Unaweza kutuambia ni kiasi gani manispaa ya Temeke imetumia katika mikopo hii?
Asante sana ndugu mwandishi. Kama ulivyotangulia awali, kwa majina naitwa Mwanahuba Asubisi Meja, ni mratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo ndani yake tunawezesha wananchi kiuchumi. Kuna mikopo 10% ambayo inatolewa na halmashauri ya manispaa ya Temeke ikiwa ni mapato ya ndani ambayo yanawarudishia wananchi. Toka 2018 mpaka 2023 mikopo ilipositishwa tulitoa kiasi cha shilingi bilioni 19 286,365 077 na pointi 67 ambazo zilikuwa zinaainisha makundi ya aina tatu. Kundi la wanawake lenye wanufaika wenye vikundi 601 wanufaika 5246, kundi la vijana lenye vikundi 251 lenye wanufaika 1888 na watu wenye ulemavu wenye vikundi 118 wenye wanufaika 610. Hii ina maana vikundi vyetu vya zamani vilikuwa vina watu kuanzia mmoja mpaka 10, lakini ilivyokuja 2025 kulitokea muongozo wa vikundi kupungua. Kwa hiyo kuna mwongozo ambao umekuja kwa sasa hivi vikundi vina watu watano, lakini zamani tulikuwa tunatumia vikundi vya watu 10.
Sawa sawa. Ni vikundi vingi ambavyo umeviongelea, lakini na pesa pia nyingi imetumika takribani bilioni 19 hiyo kufikia mwaka 2023, si ndio?
Yes.
Kwa mwaka 2025 na 26 tuongelee sasa mwaka tuliopo, imetumika gharama kiasi gani na vikundi vingapi vimenufaika?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa mwaka 24 25, 24 25, 25 26 tumetumia muongozo mpya wa utoaji wa mikopo ambapo kuna kanuni na sheria ambazo zinatakiwa tuzifate.
25.
Ndio hiyo, kama kwa mfano wana vikundi kuwa watano badala ya 10, lakini kwa mwaka huo 24 25 kiasi cha fedha ambacho kimetolewa na halmashauri ni takribani bilioni 12 na bilioni 12 kwa mgawanyiko ufuatao. Mwaka jana 24 25 ilitoka vikundi 145 vyenye thamani ya fedha bilioni 5.5. Mwaka huu 25 26 imetoka fedha bilioni 7.5 17 142 645 venye thamani ya wenye idadi ya vikundi 237, ambapo makundi yale yale wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo tuligawa 442. Tumezingatia kugawa 442. Kundi la wanawake limepata bilioni 3, kundi la vijana limepata bilioni 3 na kundi la watu wenye ulemavu limepata bilioni 1.5. Ukiigawa hiyo 442 ambayo muongozo unatuongoza tufanye hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka 24, ndugu mwandishi wa habari, 25, 25, 26 tumetoa kiasi cha fedha bilioni 12 na 817 142 na 645.
Vikundi vingapi vimenufaika na mikopo hiyo?
Vikundi vilivyonufaika ni sawa na vikundi 422. 237 una plus 145.
Sawa sawa, asante sana. Katika uwiano huu uliosema wa 442 442, wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%, ni kikundi kipi hasa kinachukua mikopo kwa wingi na unafikiri ni kwa nini?
365. Kundi lililokuwa lina hamasa kubwa katika huu utoaji wa mikopo ni kundi la wanawake. Kwa kweli kundi la wanawake lina hamasa kubwa na wanakuaga. Kwa mfano mwaka huu, ndugu mwandishi wa habari, mwaka huu tulipokea vikundi takribani 345. Katika vikundi 345 mwaka huu 25-26 ambao unaishia kesho kutwa, tulipokea vikundi vipatavyo 345. Katika vikundi 345 vyenye thamani ya shilingi bilioni 14, wanawake walikuwa wana takribani bilioni 7.14. Vijana walikuwa na takribani ya bilioni 5 na kama na 500 hivi. Lakini watu wenye ulemavu kwa kweli walikuwa ni wachache, walikuwa na thamani kama milioni 400. Sasa ukiangalia hapo unaona kabisa kwa namna moja au nyingine kundi la wanawake lina mwitikio sana katika ukopeshwaji wa hii mikopo ya 10% ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri.
Unafikiri ni kwa nini hasa?
Sababu kubwa nadhani kwa sababu ukimwelimisha kwanza ukimwelimisha mwanamke ni kama umeelimisha jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kabisa mikopo inakwenda kwa wanawake zaidi kwa sababu wanawake sasa hivi hawataki tena ile mambo ya kusubiri. Wanataka wachakalike ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kundi hili limekuwa, kwa sababu kwanza mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mama, mwanamke ni ana mambo mengi. Kwa hiyo yeye ndio mwenye kuangalia familia na kila kitu. Kwa hiyo anaona ni bora apate mkopo ambao hauna riba. Kwanza mikopo haina riba, ni mepesi, ni rahisi. Kwa hiyo anaona bora apate mikopo ambayo haina riba ili aweze kusaidia familia yake na aweze kujikwamua kiuchumi. Nadhani ni sababu kubwa ni hiyo tu, ni mwanamke anakuwa na mzigo mkubwa wa majukumu. Kwa hiyo anaona bora apate kazi ambayo inaweza ikamsababishia au afanye biashara hata kama ikiwa mamalishe ambayo inaweza kumsababishia kuingiza kipato ili aweze kusurvive kwenye maisha, aweze kulea watoto, aweze kulea familia.
Sawa sawa. Serikali ya awamu ya sita imeweka sheria kali kuhusiana na vikundi hewa. Nyinyi kama manispaa ya Temeke mmejipangaje? Mnatumia utaratibu gani wa kuhakikisha mnavitambua vikundi sahihi dhidi ya vikundi hewa?
Kwa kweli kwa sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusitisha mikopo ile ya awali na kuleta mikopo hii mipya, kwa sababu kwa sasa hivi kanuni na sheria zina kamati zaidi ya 6, ndugu mwandishi wa habari. Zile kamati tu ni tayari ni hofu kubwa kwa vikundi hewa, kwa sababu tuna kamati ya kwanza ambayo ni tunapitisha hivi vikundi ni kamati ya mikopo ya kata. Kuna kamati ya kata kwanza, wanaanza nao kule kata. Kata wanawapataje? Wanawachunguza, wanabidi waende paka kwenye site ambao wanaishi, wawakague, wakubaliane nao kwamba huyu anaishi kweli labda mtaa wa Chang'ombe, mtaa wa Chang'ombe B, kata labda ya Chang'ombe. Lakini pia ni lazima ile kamati ya kata ijue sehemu anayofanyia biashara, wanaenda kutembelea kule sehemu ambazo anafanyia biashara. Lakini wakitoka hapo kuna kamati ya wilaya ambayo ya halmashauri, sasa kamati ya mikopo ya halmashauri, nayo wanajiridhisha kwamba kweli huyu mtu anafanya biashara au huyu mtu yuko sehemu ambayo inakidhi kuweza, yani vigezo kuweza kupata mkopo. Ikitoka kamati ya halmashauri ya mikopo, bado kuna kamati ya CMT ambayo ni management ya halmashauri, nayo yenyewe pia inajiridhisha kwamba hivi vikundi viweze kupata mikopo, na inaruhusiwa kwenda kuhakiki, kwenda kutembelea ile miradi au kutembelea vile vikundi ambavyo vinaanza, pia inaruhusiwa. Lakini tukitoka hapo bado kuna kamati ya uhakiki ya wilaya ambayo mwenyekiti wetu anakuwa DAS.
Kwa hiyo ni bado pia ile kamati kunakuwa na kuna TAKUKURU, kuna usalama, kuna vitu vingi kwenye ile kamati. Kwa hiyo ile kamati bado na yenyewe inakwendaga kujihakikishia kwamba hii miradi ipo, labda huyu mtu kweli yupo na sio hewa. Kwa hiyo toka mwaka jana 24 25 mpaka hii 25 26 sisi katika hii kufata huu mwongozo mpya wa utoaji wa mikopo hatujapata bado changamoto ya kupata vikundi hewa. Bado tunafanya vizuri na naamini kwa taratibu na muongozo na utoaji huu wa mikopo, naamini kabisa nikiwa kama mratibu kwamba hatutokuwa na vikundi hewa. Tutajua tunajitahidi, mimi na mkuu wangu wa idara ambaye Furaha Paulo Chiwile, nadhani yule mama unamfahamu, yuko vizuri kwenye sakata hilo la ufuatiliaji, sababu yeye anaweza sana kufuatilia, ni mfuatiliaji mzuri, nikisaidizana naye mimi, lakini pia tuko vizuri kwenye swala zima la kuwatembelea vikundi mara kwa mara, kuhakiki miradi yao. Tunatumia ile bajaji, tunatembea na lile gari la halmashauri mara kwa mara, tunatumia kwa kutumia zoni. Sisi tumepangwa kwa zoni, kuna walezi wa zoni kule, yaani kwa mfano kata ya ambapo mkurugenzi anatumia cluster. Sasa ile cluster labda kwa mfano cluster ya Miburani, ile cluster ya Miburani inakuwa na walezi wawili ambao wana manage vile vikundi pamoja na afisa maendeleo wote waliokuwa kwenye kata zile za cluster. Kwa hiyo kiuhalisia tunapambana kwa hali halisi jinsi ilivyo na wananchi wa Dar es Salaam. Angalau Dar es Salaam kuna ujanja mwingi na wananchi wana kweli kabisa ni wajanja sana, lakini naamini hiki tunachokifanya mpaka sasa tunakwenda vizuri. Na nikuhakikishie tu ndugu mwandishi wa habari, mpaka leo hii naongea hapa tumeshakusanya marejesho ya kiasi cha shilingi bilioni 2.2 zimetoka kwa wananchi ambao wamerejesha marejesho. Kwa hiyo kazi inafanyika, ndugu mwandishi wa habari.
Sheria inahitaji kwamba kabla ya kupatiwa mikopo hii, wananchi au vikundi ambavyo vinataka kuchukua mikopo vipewe mafunzo ambayo ni mara moja kwa wiki kwa wiki 6, si ndio? Temeke inahakikisha vipi kwamba haya mafunzo yanawapatia ile elimu ya biashara pamoja na fedha, sio utaratibu tu?
Aha, asante sana. Nadhani ndugu mwandishi wa habari, tulikuwa na waandishi wa habari pale kwenye Kibasira Secondary School. Nadhani hilo ni jambo ambalo limefanyika na utekelezaji umeonekana, kwa sababu pale hatujakuwa maendeleo ya jamii tu. Pale tulikuwa pamoja na kada mbalimbali. Tulikuwa na afisa biashara pale alitoa mafunzo ya biashara. Tulikuwa na watu wa benki ambao walitoa mafunzo ya mapato na matumizi katika vikundi. Tulikuwa na watu mbalimbali, nadhani na nyinyi kama TMC mlikuwepo pale, mlihudhuria yale mafunzo ya pale. Kwa hiyo tulifanya mafunzo kwa takribani siku pale zilikuwa ni siku mbili, lakini uhalisia ulikuwa kabisa kwamba wadau wale wanaohusika na zile sekta ndio waliotoa yale mafunzo kwa wajasiriamali. Kwa hiyo naamini kwa vile ambavyo vilivyofanyika na sisi wenyewe kama maendeleo ya jamii tunakuwa tunatoa elimu hii mara kwa mara. Tunawaita vikundi vile, tukikaa kila mwezi tuna taratibu za kuwaita wana vikundi wote kuja hapa manispaa. Nadhani mnaonaga msongamano wa watu kwa ajili ya kutoa elimu na kuwakumbusha kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3, lakini tunashirikiana na kada za zinazohusika, kwa mfano kilimo, biashara, uvuvi. Tunashirikiana na hizo kada ili ziweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye swala zima la kutoa elimu ili mwanakikundi wanufaika hawa wa mikopo waweze kwenda sambamba na miradi ambayo wanakwenda kutekeleza.
Tumeona kuna baadhi ya vikundi vilivyopata hii mikopo vimefanikiwa sana. Hizi shuhuda au hadithi hizi zinawahamasishaje wengine kuchukua mikopo?
Ndio maana nikasema kipindi cha nyuma hakiwezi kulingana na kipindi hichi, ndugu mwandishi wa habari. Ndio maana nilitanguliza hivyo. Kwa namna moja au nyingine, wakati wa mwanzo nadhani watu walikuwa hawaelewi vizuri Elimu ilikuwa haijatoka vizuri kwamba mikopo inatakiwa ukope, ukimaliza kukopa ufanye marejesho, ukimaliza marejesho uweze kurudi kukopa tena na tena, kwa sababu kama mnufaika unaruhusiwa kukopa kwa mara tatu kwa vipindi tofauti tofauti. Unakopa, unamaliza, unaruhusiwa tena kukopa, unarudisha, unaruhusiwa tena kukopa kwa mara ya mwisho, unarudisha. Tunamaanisha kwamba kipindi hicho kinakuwa tayari wewe ushakuwa, ulikuwa wa kwanza ukawa wakati, sasa ushakuwa uko juu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa wanufaika kusema kwamba wameweza kwanza, kwa sasa hivi wanufaika wameweza kufanya vizuri. Wanufaika wengi wanarudisha marejesho, kwa sababu ishu ya mikopo ni marejesho ili wengine waweze kukopa. Kwa hiyo kwa upande wa sekta hiyo nadhani tu takwimu zinaonekana, na ndio maana nikasema, ndugu mwandishi wa habari, tumekusanya bilioni 2.2. Ina maana kuna watu wanafanya kazi, wamepata hela kiuhalisia na wameenda kuchenji maisha yao. Kwa hiyo wameenda kuchenji maisha, kwa hiyo wanaweza kupata kipato na wanaweza kuishi na wanaweza kurudisha marejesho. Kwa namna hiyo au kwa taratibu hiyo, nadhani tumpongeze tu Mheshimiwa Rais kwa kuona mbele kwamba mikopo irudi tena kwa staili ya miongozo mipya, lakini pia tumpongeze ndugu MCDO ambaye ni Furaha. Pia naye nadhani anafanya vizuri, ameiweza vizuri idara ya maendeleo ya jamii na kuweza kuisimamia ipasavyo, na ndio maana unaona hakuna kelele kwenye mikopo wala hakuna matatizo, ila tu watu wanafanya kazi na kuweza kurudisha marejesho. Lakini pia kama maafisa maendeleo, nikiwepo na mimi mwenyewe afisa maendeleo, tunajitahidi sana kutoa darasa, kutoa elimu kwa kuhamasisha wana vikundi pamoja na wanufaika kuweza kutumia vizuri fedha ya serikali ambayo wanakopeshwa kama kuweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kufanya biashara ipasavyo.
Inaitwa mikopo ya 10% kwa sababu ni 10% ya kutoka mapato ya manispaa.
Yes.
Tutegemee labda kuongezwa kwa asilimia hapo mbele.
Tutegemee, kwa sababu kama tunafanya vizuri ina maana tutaweza kuongezwa asilimia, na hilo nadhani hilo jambo lipo, lipo la kuongezwa hiyo asilimia, angalau siwezi kulisemea kwa sababu mimi sio mkuu wa taasisi.
Nini dira ya serikali kwa mikopo hii? Na manispaa ya Temeke imejipangaje kuitekeleza?
Dira ya serikali nadhani ni kuweza kuwasaidia wananchi, si ndio? Wananchi wa hali ambayo wanakuwa wanatamani kufanya kitu lakini hawana uwezo wa kuweza kufikia kile kitu ambacho wanakitamani. Kwa namna moja au nyingine, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaona hii mikopo wapewe hii wale ambao watu wa kawaida. Watu wa kawaida ili kuweza kutekeleza dira hiyo ya serikali. Katika mfumo ambao tunaufanya Wezesha Posto ndo tunaoendelea nao. Kwanza kabisa mwanakikundi anatakiwa aanze kuunda kikundi chake chenye watu watano, lakini baada ya hapo anatakiwa atengeneze katiba, ambayo katiba ni sheria ndogo ndogo ambazo wanajiwekea wao wenyewe mle ndani. Kwa mfano, mtu akichelewa kuja anatakiwa atoe faini, afanye hivi. Katiba ile inamhusu wenyewe wana vikundi, na tunatoa hamasa hapa kama katiba lazima wenyewe wahusike ipasavyo kwa ajili ya kutoa mapendekezo yao inayohusu hiyo katiba. Lakini baada ya katiba anatakiwa ajisajili katika halmashauri. Usajili ni shilingi 30,000, atapewa control number alafu anajisajili. Baada ya kujisajili sasa ndo anaingia sasa kwenye hiyo Wezesha Poto, ambayo kule pia atapata usajili wa mfumo ikiwa kama kikundi, kutambulika sasa kule kwenye mfumo kwamba huyu ni kikundi ambacho kinataka kiombe mkopo. Then baada ya kujisajili kwenye Wezesha Poto, akimaliza sasa ataingia sasa kwenye mfumo wa kuomba mkopo kwa kuweka attachment za katiba pamoja na muktasari mbalimbali pamoja na barua ya kuomba mkopo. Sisi tunakuja tunamwangalia na kama amequalify zile sifa basi Kukopeshwa baada ya vile vikao nilivyovisema awali vya kamati mbalimbali.
Sasa kuna mfumo wa kidigitali ambao umesema unaitwa Wezesha Portal na ambao ni muhimu kwa kila kikundi kujiandikisha kule. Mmewapa utaratibu gani mzuri wa kina mama hasa wazee ambao teknolojia inaweza ikawa imewapita kidogo ili waweze kujisajili kirahisi?
Aha. Sisi nimekwambia hapo awali tuna cluster ambazo sisi tunaita zone. Sawa eh? Lakini katika cluster na tunaita zone kule kuna walezi pamoja na maafisa maendeleo. Kwa mfano, natoa mfano cluster ya Miburani au sisi tunasema zone ya Miburani. Hii zoni ina kata 5 ambazo zina maafisa maendeleo 10. Kwa sababu sasa hivi wingi wa maafisa maendeleo tumeshakuwa wawili wawili kwa kila kata. Kwa hiyo vina afisa maendeleo 10, si ndio? Lakini bado kuna wale walezi ambao wanakuwa wawili, nimekwambia kwenye hiyo cluster. Watakuwa 12. Sawa? Katika hiyo cluster sasa, katika uishaji sasa, katika tunakwenda sasa kwenye swala zima la mfumo wa Wezesha Poto. Tunakuaga tunawaita cluster kama cluster. Yaani cluster labda ya Miburani tunapanga ratiba. Cluster ya Miburani inahitajika labda siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wale wote wenye changamoto za mfumo, ambao hawawezi kuingia kwenye mfumo, ambao hawawezi kufanya kitu chochote kwenye mfumo kutokana na teknolojia mpya, cluster ya Miburani kwa mfano, natolea mfano Miburani. Cluster ya Miburani, wale walezi pamoja na wale maafisa maendeleo, pamoja na IT ambaye yuko tuko maendeleo ya jamii. Nadhani kila idara imepangiwa IT. Tuna IT maendeleo ya jamii anaitwa Jumanne. Kwa hiyo wanakuwa kwa pamoja wanawasaidia wale ili kwenye hizo changamoto za kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kelele za mfumo hazipo kulingana na uhalisia kwamba tunajipanga na tunajua jinsi ya kuwasaidia wananchi kwenye swala zima la mfumo.
Sawa sawa. Huenda kuna kitu hatujakigusia ila ungetaka kukiongelea.
Aha, asante sana. Mimi sina kitu kikubwa sana ila tu ninatoa shukrani sana kwa mkuu wa idara pamoja na mwenye taasisi ndugu Jomari Satura kwa kuweza kutoa hii 10% kwa sababu bila yeye mkurugenzi Jomari Satura kuweza kutunisha ule mfuko, ina maana tusingeweza kuweza kukopesha, tusingeweza kufika malengo ambayo tulikuwa tumeyaweka kwamba labda vikundi 400 vikopeshwe ndani ya mwaka huu uliokwisha. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana ndugu Jomari Satura, mheshimiwa mkurugenzi wetu, kwa kuweza kutunisha ule mfuko. Angalau ninahisi najua kabisa ni mapato ya ndani ambayo wananchi wanatakiwa wapate, lakini pia tunamshukuru kwa hilo kwa sababu anachangia kwa wakati na anachangia vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na ndio maana tumeweza kutoa bilioni 7.515. Lakini pia namshukuru, naweza kutoa tu shukrani zangu kwa MCDO ambaye ni Furaha, ameweza kusimamia vizuri hii mikopo ya awamu hii ambayo inaendelea nayo. Lakini nataka kuongeza pia wanufaika hawa wana vikundi. Wana vikundi waelewe kabisa kwamba mikopo ipo na inakopeshwa. Yaani hakuna rushwa, hakuna mbambamba, hakuna nini. Ni taratibu tu. Ukikidhi taratibu zile zilizowekwa na vigezo, unakopeshwa vizuri tu kwa hela ile ambayo wewe umeamua kuiomba kwa ajili ya kwenda kutekeleza mradi. Kwa hiyo shime shime niwahamasishe na niwaombe wananchi wote ambao wenye sifa waweze kufika kwenye kata zile husika ambazo wanaishi, wataonana na maafisa maendeleo pale, waweze kupata mwongozo wa utoaji huu wa mikopo na waweze kufanya kuomba mikopo hii. Mikopo ipo na inatolewa na hakuna mbambamba. Mimi nadhani ndugu mwandishi wa habari, kwa hayo machache tu naona niwasilishe. Kwa kweli tunawakaribisha sana wananchi wakaribie, mikopo ipo na inatolewa na tunatarajia ndani ya mwaka 26, 26, 27 tupae zaidi, tutoe vikundi vingi vipatazo kama vikundi 500 na tuweze kutoa hata bilioni 10 kwa wananchi.
Naam.
Naomba kuwasilisha. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Asante kwa wakati wako.
Asante.
Hadi kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Hadi baadaye.